Mheshimiwa Rais, mimi hufurahi sana nikifika hapa Kisii, kwa sababu nikifika hapa mimi najisikia niko nyumbani, kwa sababu hawa watu wa Kisii na watu wa pale kwetu kwa Mlima Kenya tunafanana kwa bidii. Sisi ni watu ya biashara, na nyinyi siku hizi mumetushinda biashara. Biashara ya matatu Nairobi mumetufukuza na tumekubali. Matatu yote na basi yote ya Nakuru ni yenu na tumekubali. Mambo ya kujenga manyumba Nairobi mumejenga kila pahali. Pale Rongai ni mumejaa hapo. Pale Nkoroi mumejaa pale. Pale Nakuru 58 mumejaa pale. Pale Ngata mumejaa pale. Nyinyi ni watu ya bidii. Na ndio mimi naomba hii mradi wa rais wa affordable housing, nyinyi watu ya Abagusii community muichukue, mkimbie nayo, kwa sababu nyinyi ni watu ya kujenga, si watu ya kubomoa. Na kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wote katika Nyamira na Kisii, this affordable housing program is good for the Abagusii people because hawa ni watu ya kujenga. Muunge hiyo mradi mkono, ndio hao wachukue macontract, waweke mafundi, wanunue manyumba, muendelee kuwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Sisi tumefika hapa kwa sababu Baba Askofu ametualika na tumekuja kusaidiana na nyinyi. Na mimi nimefurahi sana vile mumeongea hapa leo. Bwana Governor, umeongea mzuri. Kibagendi, umeongea mzuri. Yangu tu ni kuomba vile mnaongea rais akiwa hapa, hata akitoka muendelee kusukumuza the same way. Let's be consistent. Kama tumemtambua rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto vile mmesema hapa, hata siku baba anakuja mrudie ya kwamba William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, so that we are consistent, because it's good to be consistent. Mimi huyu senator wenu ni rafiki yangu sana, Onyonka, na babake alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa na yeye bunge na tulikuwa tunaenda na yeye debate pale kwa KTN asubuhi, tunanyoroshana kwa Kiingereza. Saa ingine ananinyorosha, saa ingine kama nimeamuka vizuri ninamnyorosha. Na baada ya sisi kufanya debate na yeye pale, tukienda break, ananiambia ati watashinda sisi. Mimi nikapigia yeye hesabu ya Kenya, nikamwambia tutashinda. Akaniambia hatuwezi shinda. Wale wako na system, wako na deep state, wako na Matiang'i, wako na Kibicho, hakuna vile tunaweza shinda. Mimi nikamwambia nimetembea hii Kenya na ile lugha mimi nasikia kwa raia ya kawaida, huyu William Ruto, huyu mtoto ya kuchunga kuku, hii kijana ya Sugoi atapita na hii kitu. Sasa Bwana Onyonka, mimi nataka nikuambie leo, hata hii inakuja, hii itakuwa namna hiyo, na utaniamini kwa sababu nilikwambia. Sasa nyinyi watu ya Abagusii, tafadhali, nyinyi ni watu ya kujenga. Serikali ndio yenye kujenga. Mwenye Kenya, mwenye kupanga kila kitu ako hapa, amekuja kutembelea nyinyi. Sasa nyinyi mpige hesabu, mjipange na huyu muungwana huyu, mjipange hapo nyuma. Hatutaki muende msituni tena. Unajua hata ile mzee saa hii hakuna kitu mnaweza chukua kwake. Mwenye ako na kisu saa hii ni huyu President William Ruto. Hata huyu mzee mwenyewe anatutafuta tumtafutie kitu. So it is up to you viongozi, vile umeongea hapa, muongee hata kama rais hayuko. Governor, the way you have spoken here, when the president is not here, speak the same way. Be consistent because it is good. Huyu kijana Kibagendi nimefurahi sana vile ameongea. Unajua rais akiwa deputy president nilikuwa namuona hapo ofisi yake. Siku alianguka kura 2017, rais alimpatia kazi.
Amesimama hapa ameongea vizuri mbele ya askofu na mbele ya hao Reverend Fathers. Amesema huyu rais ni baba yake kisiasa, ndio amemlea. Mheshimiwa Kibagendi, kwa sababu mimi ni mzee kidogo, wacha nikushauri kidogo. Once mtu amekuwa baba yako na umekubali kanisani alikulea, pahali huyu babako anatusiwa, usikuwe hapo. Nimwambie ukweli ama nisimwambie? Si ni kijana mdogo? Kama kuna wengine watamtusi huyu rais, it cannot be you. Kwa sababu miaka 5 alikulea, alikupatia chakula na watoto wako, alikupatia kazi. Hata kama hupendi yeye, hata kama hutaki, at least akitusiwa isitoke kwa mdomo yako, kwa sababu unaweza kupata alana. Ama si nimemwambia vizuri? Kwa sababu amesimama hapa mbele ya kanisa amesema, "This is my father. Huyu ndio amenifundisha, ndio amenilea." Unawezaje kwa hiyo mdomo imekubali ni babako itoke maneno ya kumtusi au kumkera ambaye alikutunza, alikulea? Mimi sitaki nizidishe kutoka hapo. Mimi nataka kusema watu ya hapa Abagusii, watu ya pale mlimani, tunapenda nyinyi. Mzee wenu Nyachae tulimpatia bibi kutoka pahali inaitwa Kiawarigi, akamtengenezea mali, amekuja kupumzika akiwa na mali mingi sana. Hata nyinyi mkuje huko Kikuyuni, mchukue watu wakuja wasaidie nyinyi kutafuta mali. Mtakuja kuchukua wasichana wetu? Mtakuja? Hata kama mmetufukuza kwa biashara ya matatu ni sawa, manyumba yote mumechukua. Sasa hii ya Rais William Ruto ya affordable housing, Simba Arati, kubalieni hii Wakisii wajenge hii manyumba, kwa sababu hao ndio wenye kujenga katika hii Kenya. Hao Wakisii hawabomoi. Finally, Simba Arati rafiki yangu, nilikuambia, ulikuwa unalia mambo ya askari, nikakwambia ni maneno kidogo, hatukuwa na maneno. Hata si rais alitoa askari yako, mimi ndio nilikuwa nimetoa. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa ni mambo kidogo tu. Askari kazi yake ni kusimamisha maandamano. Sasa wewe ukichukua askari upeleke kwa maandamano, si wataumizana? Sasa tukasema vile maandamano yanaendelea na nyinyi mnapeleka askari kwa maandamano, wataumizana na askari wenzao. Sasa tukasema wale wa watu ya maandamano wapumzike kidogo, maandamano iishe. Saa ile maandamano imeisha, tumekurudishia askari. Si hiyo maneno ni rahisi? Lakini mkirudi tena kwa barabara na askari yetu, tutawatoa, kwa sababu askari hawezi kubaliwa kuumizana na askari mwenzake. Kama hao wako sasa wangeumizwa na hawa ya GSU, na hatutaki waumie. Kwa hivyo mlipowachana na maneno ya maandamano, sasa mnachukua askari walinde nyinyi, muende kwa kazi. Na mimi ninajua hamwezi rudisha watu kwa maandamano. Na tena Wakisii si watu ya kwenda kwa barabara, si watu ya kuharibu, ni watu ya kujenga. Si iko namna hiyo? Arati aendelee asiendelee? Tumpatie askari tusimpatie? Awapeleke kwa maandamano asiwapeleke? Basi gavana, mambo ni rahisi. Ilikuwa ni maneno kidogo tu, na nilikuambia utulie. Ulikuwa unanikemea, unasema nini nini, nikakwambia ni kidogo tu. Nikakwambia, if you have good behavior, we'll give you askaris. You are behaving well, you have your askaris. Mnaendelea. Si inakuwa namna hiyo?